TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alhamdulillah ala ni'amihi allati la tuhsa, walhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati al-ula, ilayhi al-mushtaka wa huwa wahdahu sahibu al-amri wa ilayhi al-muntaha, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ala al-arshi istawa yasma'u wa yara, wa ashhadu anna Muhammadan nabiyya al-islam wa sayyid al-anam, alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum afdalus salati wassalam. Atukuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye alituzawadia neema zake sisi hatutambui idadi yake na wala hata hesabu hatuzitambui. Mwenyezi Mungu amestawi katika arshi yake, mambo yote hurejeshwa kwake, ni mmoja, hana mshirika, Rabbul Izzati wal Jalal. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake, amani na salama zimiminie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, yanalize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu, mlango ambao tunausoma na kabla ya mlango, kitabu ambacho tunadarasishana kupitia mafunzo ambayo yanapatikana ndani ya hichi kitabu, Ahkamul Janaiz wa Bid'aha, hukumu za jeneza na bidaa zake. Waislamu, wiki iliyopita tulionyesha maana ya hukumu. Unaposema hukumu ni lugha ya Kiarabu, inaweza kuwa katazo ikawa ni hukumu, na kukataza usifanye hivi, kwa hiyo na kuhukumu usifanye hivyo. Kwa hiyo wakasema katika lugha ya Kiarabu al-hukmu huwa al-manu, hukumu maana yake ni kuziwia, katazo. Wa minhu qawlu shahir abani hanifata ahkimu sufahaakum inni akhafu alaykum an aghdaba. Bani Hanifa ni kabila, anawambia Abani Hanifa, enyi Bani Hanifa, ahkimu sufahaakum, waziwieni mapumbavu wenu, inni akhafu alaykum an aghdaba, mimi naokopa nisije nikakukasirikieni. Hicho ndicho ambacho nakichelea. Kwa hiyo amri na katazo vyote vinaweza vikaitwa hukumu. Kumbe kuna makatazo ndani ya jeneza na kuna amri zinapatikana ndani ya jeneza. Waislamu, leo tunajifunza katika mlango wetu babu mayajibu ala almaridhi, mlango ambao vitu ambavyo analazimika kuvifanya mgonjwa. Cha kwanza tulikizungumza wiki iliyopita, na cha pili na cha tatu. Leo tunakwenda katika utaratibu mwingine katika mambo ambayo yanafaa awe nayo mgonjwa au ayatekeleze mgonjwa. Lazima mgonjwa ajitahidi awafahamishe ndugu zake wa man haulahu, na wale ambao wanaomzunguka, afahamishe deni ambalo analodai na analodaiwa. Ndugu zangu, na hapa inaingia katika babu alwasiya pia. Mtakuja kuona Mtume anasema haifai na haipendezi kwa kila ambaye amefikia kupanda kitanda chake ashindwe kuhusia usiku wake au mausiku mawili kabla yake. Kwa hiyo ndugu zangu, kuhusia mimi nina kadha wa kadha na nasema iwe hivi, huo ni utaratibu unafaa. Lakini sasa ukiwa mgonjwa inakuwa ni akid, inakuwa kuna msimamo na kuna msisitizo, sheria inakulazimu ufanye deni. Uislamu, deni katika lugha ya Kiswahili ni udhalili. Deni ni lugha ya Kiarabu, na pia hata dini ni lugha ya Kiarabu, na vyote vina maana ya udhalili. Dini ni udhalili na deni ni udhalili, lakini dini ni udhalili unamdhalilikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hata deni ni udhalili, lakini unamdhalilikia nani? Binadamu.
Binadamu, neno ambalo lina asili ya dhana ya dinu. Ya ayuha al-ummiyu hasbuka rutbatan fil ilmi an danat bika al-ulama. E Muhammadi, hasbuka rutbatan, inatosha cheo chako, elimu yako. Walimwengu wote wasomi walinyenyekea. Kila msomi ambaye yuko duniani lazima alichukua kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa deni ni kumdhalilikia kiumbe, na dini ni kumdhalilikia Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, alipita kijana wakati wa utawala wa kiongozi wa Uislamu Umar bin Khattab. Umar akamtazama akamwambia, ya ghulam, ala tadri anna Luqmana naha ani talathum? Kijana, wewe ufahamu kuwa Luqman ilikataza kuvaa kilemba kama hicho. Talathum ni kuvaa kilemba kichwa chote kimefunikwa, lakini macho tu ndio yamebaki, kama ninja, kitu kama hicho. Watu wa Mauritania huaga wanapenda kuvaa, hasa wakienda kuwinda, baadhi kwenye Sahara, kwenye michanga wanavaa kilemba hicho. Kwa hiyo Umar ibn Khattab akamwambia, inna taqannu'a ribatan fi nahar, unapovaa kilemba kama hicho unawatia wasiwasi watu. Ule kijana akamtazama akamwambia, sikilize ya Amira al-Mu'minin, nakuomba usikilize. Inna Luqmana lam yakun alayhi dainu, Luqmani hakuwa anadaiwa. Kama angelikuwa anadaiwa angefanya nini? Kwa mimi nafanya hivi khawfan min al-ghurama, yanafanya hivi kwa sababu kuna watu wananidai na wakimbia, na madama na wakimbia, njia pekee inaniwezesha mimi kuwa na amani ni wao kutokunifahamu pindi ninapopita barabarani. Hapa ndipo mtaona kuwa deni ni nini? Ni udhalili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa katika uhai wake alfajiri na swala ya magharibi anaomba dua, Allahumma inni a'udhu bika min alhuzni wa min al'ajz, Allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal huzni wal ajzi wal kasali wa dala'i ad-dayni wa qahri rijal. Mwenyezi Mungu, mimi najikinga kwako na hamu na huzuni na kushindwa na uvivu, na Mwenyezi Mungu nakuomba unikinge mbali na deni, unikinge mbali na deni. Ndio maana deni ikaja katika mambo makubwa makubwa, mitihani mikubwa mikubwa duniani, na deni imo. Mitihani mikubwa mikubwa duniani na deni limo. Magonjwa ni katika mitihani mikubwa. Kuna watu wanaumwa mpaka inafikia hata kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala kwa uzito wa magonjwa. Alfaqru, ufakiri ni mtihani mkubwa. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal-faqri, Mungu najikinga kwako unikinge na ukafiri na ufakiri. Fa innahuma qarinani, ni mafakiri wawili, ni marafiki wawili, ufakiri. Kisha faqdul mahbub, kumkosa mpenzi ni mtihani wa tatu baada ya nini? Ya magonjwa na ufakiri na kukosa mpenzi. Unadhani ukimpoteza mzazi ni jambo la kawaida jamani? Na ukimpoteza mke si jambo pia la kawaida. Kisha faqdul amal, na kukosa kazi ni mitihani pia. Unaweza ukapata udhalili na unyonge kwa watu kwa sababu unakosa kazi tu. Mungu atupe kazi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mitume wote ambao mnawasikia aliwapa kazi. Alikuwa tajiran Rasulullah, alikuwa mfanyabiashara Mtume Muhammad. Wakati kana Zakaria najaran, Zakaria alikuwa fundi saramani. Isa alikuwa fallahan, alikuwa analima. Na Nuhu alayhi salam walikuwa. Daud kana haddadan, Daudi alikuwa nani? Anafua vyuma, fundi chuma.
Hii yote ni dalili ya kuwa ulikuwa na kazi zao. Kukosa kazi. La mwisho kabisa katika mitihani mitano mikubwa mikubwa inayoongoza ndani ya ulimwengu, tarakumuduyuni, kuwa na madeni ya watu. Kuwa na madeni ya watu. Kwa ndugu zangu Waislamu, mtu yoyote ambaye atakuwa ndani ya magonjwa, inafaa na ni vizuri zaidi yeye kama yeye afanye nini? Awahadisie watu madeni anayodai na madeni anayodaiwa. Na madeni duniani yamegawanyika sehemu mbili: madeni ya Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala na madeni ya binadamu. Na baina ya haya madeni mawili, madeni ya binadamu ni mazito kuliko ya Mungu. Ukiwa na milioni 7 unadaiwa deni la Mungu na la binadamu, linalolipwa ni lipi? Ha? Ngoja nidondoe kwanza deni za Mwenyezi Mungu. Mtu akifa hakwenda hija na aliwahi kumiliki pesa za kwenda hija, katika mirathi yake anadaiwa deni la Mungu, anadaiwa deni la Allah kwa sababu hakwenda hija. Walillahi ala nasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Mwenyezi Mungu amesema, amelazimisha, ukiwa na uwezo utakwenda. Mbili, zaka. Zaka ukifa lazima tu itachukuliwa. Wagawaji wa mirathi hawaendagi kugawa mirathi kabla hawajauliza zaka, na kama hukuuliza ni shida. Mtu anaweza akaishi anadhani kuwa ni Muislamu, lakini kama hakutoa zaka sio Muislamu, kama ana uwezo. Kama ana uwezo. Mwenyezi Mungu amesema fa intabu wa aqamu salata wa atau zakata fa ikhwanukum fi dini, wakiwa wametubia kisha wakasimamisha swala na wakatoa zaka ni ndugu zenu katika dini. Kwa maana hiyo zaka inaanza kwenye fidha kisha inakwenda kwenye dhahabu. Kaifa dhaka? Mtu akimiliki 2,975,000, yani akimiliki grama 595, ukimiliki grama 595 za argent unalazimika kutoa zaka. Unalazimika kutoa zaka. Leo argent grama yake ni ngapi? 5,000. Argent grama yake kabla tahliya, kabla haijasafishwa na nini, ni 5,000. Tuko vizuri hapo? Kwa maana hiyo 5,000 mara 595 ni ngapi? Haina mtu. Hapa ndipo utaona kizazi chetu kina nini. Lazima kuna mada ambayo kule shuleni kwetu Kiange haipendwi na wanafunzi. Kila nikitizama wanakataa, hawaitaki, inawaumiza, inawasumbua, tunasumbuana, tunakimbizana. Mada ipi? Riyadhiyat, matematiki. Matematiki ni mada wengi wanahisi kuwa ni ya kizungu, lakini ni ya kidini. Ni ya kidini. Ndio maana wakati tunakwenda kusoma sisi somo la 7 mpaka la 12, hii mada inasumbua kweli kweli, na mwalimu wake huwaga ni mkali zaidi. Tulikuwa tunafunzwa vitu basi. Unaweza ukatoa mfano 350 ukipiga mara 10 ni ngapi hizo? Ngapi? Haina mtu. Wale vijana wadogo wadogo wako 300 mara 10, 35 mara 10 ni 350, sio hivyo? Mambo yako sawa? Alafu mara 11 mtaanza kujisumbua. Unaongeza zero nyuma eh? Alafu ikiwa mara 11 hapana.
Multiplié par 10 plus une fois seulement.
Hapana. Acha nikupe kitu ambacho kitakurahisishia wala usisumbuke. 35 mara 11. Usisumbuki wala ukienda mbali vingi ukatizama sijuta. Hapana.
Chukua 5 uiongeze kwa moja, kwa 3, mambo yatakwisha. We 5 uiongeze kwa 3 zinakuwa ngapi? Alafu fika unapanua ile 5 na 3 uingize 8 pale katikati, mambo yanakuwa yamekwisha. Ndo result hizo. Hivyo ndo gisi tulikwenda. Unasikia vizuri? Thamata amri, grama moja ni 5,000. 5,000 mara 595 ni 2,975,000. Kila mtu ambaye ana mtaji, kila mtu ambaye ana biashara, kila mtu ambaye ana pesa account, kila huyu ambaye ana hizi pesa zikifika hizo lazima ulipe zaka. Hivi mnahisi zaka ni ngapi? Zaka hizi pesa ni ngapi? Mimi najua kama mnazitoaga sadaka, lakini hamjui sasa. Ona maskini ya Mungu. Kwenye sadaka mko sawa, lakini kwenye zaka mnakimbia. Kinachowafanya mkimbie ni kipi? Hizi franga ukizigawa mara 40 au mara 2.5 kwa 100, sawa, mara 40 ukizigawa utafika unapata, utatoa 74,320 na kadhaa. Hizi ndo ambazo utatoa za Mungu. Unapasikia vizuri? Sasa huyu mtu akiendelea zinakwenda, Mungu amuulize, zinafika milioni 4, zinafika milioni 5, zikifika zidi milioni 5 anafika anaingia kwenye grama za dhahabu 85 gram, yani grama 85. Hizi grama 85, grama moja kabla tahlia, kabla haijasafishwa ni 60,000. 60,000 mara 85 ni milioni 5,100,000. Hizi franga ukiwa nazo au biashara au ziko kwenye akaunti, ukizigawa mara 40 utalipa 127,500. Hizo ndo za Mungu. Sasa billahi, hizi franga mzitoke kwenye sadaka. Lakini kwa nini kwenye zaka mtoe? Na zaka ndio lazima mfanye, mtoe sadaka, ni wema mnakuwa mmefanya. Lakini kumbuka, kama ukutoa zaka wewe sio Muislamu. Ndugu zangu, na si lazima ulete shekhe umpe shekhe, kwani kuna lazima? Mpigie simu akugawie kisha mmalizane. Kwa ndugu zangu, ikawa deni ni moja katika mitihani mikubwa mikubwa, mitihani mitano inayoongoza duniani. Ufakiri. Ufakiri ni tofauti na umaskini. Ufakiri, magonjwa, kukosa mpenzi, kukosa kazi na ni tarakumu duyun, na madeni kuwa mengi. Ukiwa na madeni ya watu unaweza ukakosa kuswali swala ya jamaa kwa khaufa mina dainik, kwa kuchelea wanaweza wakakukuta msikitini. Na ndio maana katika Uislamu kadhi wa Kiislamu haruhusiwi kufanya nini? Kuchukua deni. Kadhi haruhusiwi kuchukua deni. Kwa nini? Wala kuchukua zawadi. Unajua kwa nini? Hivi ukienda wewe unamdai kadhi, kisha na mtu ambaye hamdai kadhi mnahukumiana kwake, hii kesi inakwendaje? Utaratibu wa hii kesi unakwenda vipi? Kwa hiyo mtu yoyote akiwa anadai au anadaiwa lazima azungumze. Na madeni yamegawanyika sehemu mbili, madeni ya Allah na madeni ya binadamu. Katika madeni ya Allah, kuapia uongo. Hivi katika wale ambao Mwenyezi Mungu kawajalia kudiriki hapa, hivi hakuna siku uliwahi kuapa wallahi, lakini ukaapia uongo? Ha? Hivi unafikiri unakwenda wapi? Sikiliza Mwenyezi Mungu jinsi anasema, la yu'akhidhukumullahu billaghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman fakaffaratuhu it'amu asharati masakin. Mungu anasema viapo mnavyoviapa, hivyo viapo hivyo vile vya upuuzi hatizami, lakini vile mmeviapa serious kabisa, Mwenyezi Mungu anasema lazima mvilipia kafara, mvitolee kafara. Kafara yake ni ipi? It'amu asharati masakin, kuwalishiza maskini 10. Rasio kwa siku ya mtu mmoja, mnajua mwenyewe. Kuwalishiza maskini wangapi? 10. It'amu asharati masakin Sawa? Hizi ni deni za Allah, lazima uwape. Unataka siku utafika makaburini hawa ndugu zako ndio wakumbuke kuwa uliwahi kuwapa uongo? Wallahi la yarhamuk, hawatakuhurumia maskini, hawakuhurumii. Waislamu, hadithi ambayo tunaipokea ni hadithi ya Abu Huraira. Abu Huraira ni laqab, ni jina la kupangwa. Mtu anaweza kuwa na jina likawa halitambuliki zaidi kuliko nini? Kuliko jina la kupangwa. Na hili ni kawaida. Wa hadha alladhi hasala bisahibikum hadha, hata mimi wengi hawanijui kwa jina langu. Ukiwauliza Waislamu wangapi wanaitwa nani, hawanijui wengi, lakini jina la kupangwa limeshtuhir, limepata nafasi kubwa kuliko hata jina langu. Siku tukikutana na mzee Juma, sidhani kuwa atajua ule ambaye mnamjua kwa hiyo jina ndio yeye. Ha? Kwa hiyo kuna wakati jina la kupangwa likachukua nafasi kubwa kuliko jina lenyewe. Abu Huraira si jina lake, anaitwa Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi. Hili ndilo jina lake, ndio aliyopokea hizi hadithi mnazozisikia. Hadithi alipokea Abu Huraira, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man kanat indahu madlamatun, man kanat indahu madlama li akhihi min irdihi au malihi falyuaddiha ilayhi, yoyote ambaye anajua ana kitu madlama, una kitu ulichukua sawa kwa kukidhulumu au kitu ambacho unacho uliwekeza kwako, lakini kikawa tu kwako, lakini si chako, cha ndugu yako, li akhihi, ndugu yako. Maana ul-ukhuwa hina, hapa katika hii hadithi ukhuwa wenye uko hapa ni upi? Kabla sijazungumza undugu, undugu unagawanyika sehemu tatu. Undugu ni sehemu tatu. Ukhuwatu din, undugu wa dini na ndio mkubwa kuliko undugu wote. Kisha panafata ukhuwatu dam, undugu wa damu. Undugu wa damu. Mathalan, tunapomchukua huyu ndugu yetu mmoja akaja kuleta mtihani akamuua huyu, watakaosimamia ni ndugu zake. Ina maana pana hukumu tatu za mauaji. Ukiua ima, yani umevunja sheria ya Mwenyezi Mungu, ukimwomba Mwenyezi Mungu msamaha atakusamehe. Kisha panafata jambo la pili, kuna haki zangu mimi, labda mimi ni ndugu yake mkubwa wake huyu, inakuwaje? Lazima nisimamie haki, damu yake iko wapi? Adamu la yanamu, Arabu wamesema damu ilali. Kwa hiyo nitakuja kudai damu ya ndugu yangu. Sasa hapa utanilipa ngamia 100 fidia, ngamia 100 yamekwisha hayo. Kisha panabaki haki nafsi, haki ya nafsi yake, hiyo utakutana nayo siku ya mwisho. Yani pana haki tatu, mbili unaweza ukaziondoa, lakini hii nyingine. Kwa ndugu zangu, yoyote alikuwa na jambo la ndugu yake, ukhuwa, kuna undugu wa dini, huu ndo mkubwa, undugu wa damu na undugu wa utu, undugu wa utu, undugu wa utu, undugu wa binadamu. Sisi sote ni binadamu na ni ndugu. Mwenyezi Mungu Subhanahu. Naam mzee, unaondoka? Barakallahu fikum. Undugu wa unapatikana katika hii hadithi, upo undugu wa dini. Anasema yoyote ana kitu alichokifanya, ana haki ya mtu. Hiyo haki ya mtu, ima utu wake, irdu, utu. Yani mtu umemteta, mtu umemsengenya, mtu umefanya nini, haki yake. Hii ni haki yake, msidhani kuwa inaisha. Hii ni haki yake.
Au na haki ya mali, ulichukua mali. Mali maana yake nini? Nataka nijue mali maana yake nini? Mali ma yuntafau bihi, kila kitu ambacho kina manufaa kinaitwa mali. Msifikiri mali ni pesa tu. Parsela ambayo nayo inaitwa, gari ambayo nayo inaitwa, kila kitu ambacho utapata manufaa ya maisha yako pale cha halali kinaitwa nini? Mali. Kwa hiyo au mali umechukua kipande cha parsela, ndo fujo iko mjini, watu wanaingia kwenye parsela za wengine. Umechukua kipande cha parsela, falyuaddiha ilayhi, lazima alipe, amrudishie, kabla an yati yawm alqiyama, kabla siku ya kiyama haijafika. Kiyama maana yake ni kisimamo, siku ya kusimama. La yuqbalu minhu fihi dinarun wala dirham. Hiyo si hamna mtu, hakuna mtu atakubali dinar wala dirham. Dinar ni pesa zimetengenezwa kwenye dhahabu, dirham zimetengenezwa kwenye fidda, kwenye argent. Hiyo siku hakuna kitu kama hicho, pesa hakuna. In kana lahu amalun salihun ukhidha minhu, lakini ikiwa huyu ambaye alichukua kitu cha mtu ana matendo mazuri, haya matendo mazuri yanachukuliwa, wa utiya sahibahu, anapewa huyu aliyokuwa anadai. Ndugu zangu Waislamu, billahi alaikum, hivi mnaona nani atasalimika hapo? Allahumma sallim sallim. Mungu atasalimika. Kuna watu wamejifanya majaji, wanawajaji watu, wanahukumu watu. Wafahamu zile somo walizosomu mwezi wa Ramadhani na swala walizozisali zote, hawa watu watapewa. Sasa unaweza zikenda hivi, hii picha ikaenda, ukajikuta umefika, wamepewa, ulishateta watu 200 toka uzaliwe uko unateta mpaka umezeka. Wao wote uliowateta lazima wapate sawabu, zimekuishia kabla hawajaisha uliowateta au uliowasengenya au uliowatuhumu. Fa in lam yakun lahu amalun salih, kama hana matendo mema aliyoyatenda, ukhidha min sayiati sahibihi, yani yale mabaya walioyatenda wale uliowateta, uliochukua haki zao, wale yale mabaya yao yanachukuliwa, fahumilat alayhi, kisha anapewa, wanabebeshwa wale ambao walifanya nini? Walichukua haki zao. Billahi alaikum, tazameni Uislamu. Kwa hiyo huyu mgonjwa maana yake nini? Inahitajika kitu ambacho dini inamuomba, zungumza, mwambie mimi niliwahi kufanyia kitu fulani, nisamehe na kuomba. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi ni katika watu wamefanyaga mabaya mengi, lakini pia wana mazuri. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi alikuwa ni mtu hatari sana, aliua wetu, lakini siku anataka kufa alisema maneno yake mazuri tu sana. Alisema katika mashairi yake, tadhakkartu man yabki alayya falam ajid siwa sayfi wa rumhu udaini bakia. Mimi niko nakumbuka nani ambaye atakayenililia, lakini nakumbuka kuwa upanga wangu na mkuki ambao unautumia vitanikumbuka na vitalia, kwa sababu vitamkosa aliyekuwa anavifanyia kazi. Kisha akasema, akawaambia watu, akamwambia Allah, Allahumma innahum yaquluna lan taghfira li faghfir li, Mwenyezi Mungu wako anasema hautanisamee, nisamee. Wako wanasema hautanisamee, na kuomba unisamee. Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi akaomba baadhi ya waliokuwa hadhirini msamaha. Waislamu, ikiwa sasa mambo mazuri, ibada zote ambazo ulizozifanya zimekwisha, anabebeshwa, unabebeshwa wewe ambaye uliwateta watu, uliwasengenya watu, ulikula vya watu, amana za watu uliweka. Sawa? Hapa unabebeshwa madhambi yao. Sasa mtu anapokuwa ameumwa kabla hajafa, Magonjwa yote yale, kwa sababu haujui magonjwa yapi yatakupeleka kwa Allah, haujui. Inalazimika na inafaa uambie watu madeni uliochukua kwao na madeni ambayo wao waliochukua kwako. Na hapa ndipo mtakumbuka maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo aliyoipokea Abu Huraira pia. Anasema utiya bijanazati liyusalli alaiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilikuja jeneza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili aisalie. Mtume akasema, anauliza, huyu ana deni? Wakamwambia ndiyo. Faqala sallu ala sahibikum, jamani mumsalie mwenzenu, jamaa yenu mumsalie, mimi siwezi nikamsalia. Kwa nini Mtume alikataa kumsalia? Kwa nini alikataa kumsalia? Ana deni. Ana deni. Sallu ala sahibikum. Kisha akajitokeza Abu Qatada ambaye ni sahaba, akamwambia ana atakaffalu bihi ya Rasulullah, mimi ndo nitailipa hiyo deni, msalie mimi nilipe. Waislamu, alivyosema hayo maneno, Mtume Muhammad akasogea akamsalia. Akamsalia. Alivyomsalia akazikwa Muislamu. Alivyozikwa Muislamu, siku imepita, siku ya kufuata Mtume akakutana na aliyojikubalisha kulipa madeni. Akakutana naye Abu Qatada. Mtume akamwambia ma faala dirhaman, zile dirham mbili za yule ambaye ulisema utamlipia ziko wapi? Ulishalipa? Ulishalipa? Abu Qatada akamwambia tumemzika jana tu Mtume. Yani anaona kuwa bado tu jana. Mtume akaondoka zake akaenda. Siku ya kufata akamuuliza mafala dirhaman, zile dirham mbili tuchukue kama 200, tuchukue kama 2000, tuchukue hivyo, zile dirham mbili vipi? Akamwambia nimeshalipa ya Rasulullah. Mtume akamwambia alana barudat jildatu, hivi sasa ndo kiwiliwili chake, mwili wake unatulia, yani hivi ndo anapumzika. Kinyume chake, ajibuni ibadallah, kinyume chake yuko ametulia au kuna ana matatizo? Ana matatizo. Alan, hivi sasa ndo anapumzika sasa. Ndugu zangu, na hapa ndipo mas'alatu fiqhiyya shahira, maswali ya wasomi wa fiqh yakaingia sasa. Je, hivi deni ni haki ya maiti au ni haki ya mwenye yuko hai? Nauliza, deni amekufa amedaiwa, mnasemaje? Tumzike tusimziki? Ha? Ajibuni ibadallah, tumzike tusimzike? Mtume yeye alirudi nyuma akakataa kumsalia. Tunafanyaje sasa? Tusimziki tena? Tutamzika? Huna mas'alatu fiqhiyya shahira. Hapa ndipo utamu wa sheria yenu. Hii sheria ni tamu kweli kweli. Hii sheria ni nzuri, inapendeza kwa watu ambao watakaa chini waisikilize hii sheria jinsi ilivyo. Yuko shekhe mwenzetu mmoja alifariki wa alaihi duyun, ana madeni ya watu mengi. Watu wakasema lazima jeneza likae hapa mpaka watulipe. Nikamwambia hapana, hamna haki. Nani alisema hamna haki? Tukaanza na wao walikuwa na mwenzao, walikuwa na shekhe mwingine pia. Tukaanza, ilichukua muda kweli kweli, lakini twende kwanza katika masala ya kifiki tuitazame. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alimwambia sallu ala sahibikum, msalieni jamaa yenu.
Aliruhusu wamsalie au alikataza wasimsalie? Aliruhusu, lakini yeye alitoka mtu. Sawa? Hapa kuna rede ambayo ipo, hal yadkhulu mukhatibu fi umumi khitabihi? Je, kila mwenye kuzungumza anaingia katika maneno yake? Umenisikia vizuri? Una miaka mingapi kijana? Ukienda nyumbani kwenu unasema hapa asiingii mtu, unamwambia mfanyakazi zamu, hapa asiingii mtu, sawa? Wewe unaruhusiwa uingie? Hal yadkhulu al-mukhatibu fi umumi khitabi? Je, mwenye kuzungumza huwaga anaingia katika maneno yake? Hapa ndipo mtajua hii sheria utamu wake. Ukiisoma bila kutulia tatakhabatu, utavuruga mambo. Inahitaji utulie ili uweze kupata uhondo wa sheria aliyokuja nayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uislamu, Mtume alirudi nyuma, kisha akamwambia sallu ala sahibi, msalieni ndugu yenu. Kisha mwisho wa uhai wake, fi ukhayati hayatihi, mwisho mwisho ni kabisa na kwenda hija, kuna mtu pale alianguka kafa. Kuna mtu alianguka akafa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawapa mafunzo. Alipowapa mafunzo akasema hivi: la tukaffinuhu wala tukhammiruhu wala tumissuhu tiba fa innahu yub'athu yawm alqiyamati mulabbiya. Msimviki sana, kwa sababu mtu mwenye hija haviki sana. Msimviki sana, msifuniki kichwa chake na msimwekei mafuta uzuri. Mtu akifa tunamwekea mafuta uzuri. Kisha Mtume akasema fa innahu yubathu yawm alqiyamati mulabbiya, atafufuliwa siku ya kiyama yuko anatoa talbia, labbaik allahumma labbaika. Lakini mbona Mtume hakuuliza kwa mara hii ana deni au hana deni? Lakini mwanzo huku aliwahi kuuliza, huku mwisho tu anabakiza siku kadhaa Mtume hakuuliza. Kwa nini? Regle juridique inasemaje? Regle juridique inasemaje? Tarku al-istifsal fi maqam al-ihtimal ma qiyam al-ahwal yunazzalu manzilatu al-umum fi al-maqam. Tarku al-istifsal lam yastafsil an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam fi maqam al-ihtimal fi maqam yahtamilu an yakuna ala al-mayyit dayn au laysa alayhi dayn yunazzilu manzilatu al-umum fi al-maqam. Yani Mtume kutokuuliza, nafasi ya kila mtu inampelekea aulize, kwa sababu mtu akifa ima awe na deni au asiwe na deni, sio hivyo? Mtume kutokuuliza, nafasi ambayo inampelekea mtu aulize. Hii hadithi inafika inakuwa ni am, inakuwa general, ndio inatumika kwa kila mtu. Ile nayo inakuwa ni kitendo alishawafunza, walishajua ubaya wa deni. Sasa mnakuja kuwatangazia watu, matokeo yanaweza yakajitokeza mengine, alichukua deni za haramu. Hapa mnapaona vizuri. Kwa Mtume hakuuliza kule. Tuko sawa vizuri? Hakuuliza. Nafasi huyu aliyokufa lazima ima atakuwa na deni au hana deni, ni hali mbili tu, lakini Mtume hakuuliza huko. Yani hichi ndicho kitendo kinakwenda kwa kila Muislamu. Kisha tukitoka kuzika ndio sasa tufanyeje? Ndo tutazame maswali ya madeni, na hapa ndipo pakaja mambo katika mirathi yanaitwa alhuququl mutaallika bitarika, yani haki ambazo zinafungamana na alivyoviacha maiti. Haki ambazo zinafungamana na nini? Na alivyoviacha maiti. Mtu yoyote akifa lazima aandaliwe katika pesa yake. Mimi nauliza katika nyie, na imamu wetu yuko hapa, imamu, Hivi katika garderobe yako kuna sanda? Kwa nini? Kwa nini? Siku moja nilikuwa niko Maka, nikaenda kununua sanda. Akaja mzee mmoja akanitizama akamwambia, unataka nini wewe? Uko unakwenda kumchokoza. Mnategemea sanda za sadaka ndo muondoke nazo kwenda kwa Mungu? Ndo mnategemea hivyo? Mimi nauliza, mnategemea hivyo? Zile ambazo ziko kule kwenye shirika ni sanda za sadaka kwa wale ambao hawajiwezi. Swali, mwe wote mna hamjiwezi? Nendeni mkanunue sanda, ibadallah. Sadaka ni uchafu wa watu, mnajua hivyo. Ausakhu nas, uchafu wa watu wanatoa. Wafanyabiashara wanajisafisha, wanatoa zaka ili wajisafishe, wanapeleka kule. Hii ndio utaenda nayo. Acheni hivyo, nendeni mkanunue sanda. Mambo ya kufa haya, hakuna mtu mahad ya mutu naqis umr, hakuna mtu alishaga kufa hajaeneza umri wake. Tunatishana tishana tu, eti tunaenda kumchokoza, tunamchokoza ye hawezi akaja mpaka atumwe. Kwa ndugu zangu, ikawa ni utaratibu mtu akiumwa azungumze deni ambazo anazo na deni ambazo anafanya nini, anadaiwa, deni zake na deni ambazo anadaiwa. Huyu ni utaratibu uko katika dini. Huu ni utaratibu uko katika dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika maneno yake mazuri, atadruna manil muflis, mnamjua aliyofilisika? Hii hadithi nyote mliisoma na mlishaisikia. Wakamwambia, qalu almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, aliyofilisika ni mtu ambaye hana pesa, dirham, wala hana chochote. Wakamwambia hapana. Mtume akamwambia, innal muflisa min ummati yati yawm alqiyama, aliyofilisika katika umma wangu atakuja siku ya kiyama bisalatin wa siyamin wa zakatin, ana swala na saumu na zaka. Wa yati qad shatama hadha, lakini atakuja amemtukana huyu. Unakuja siku ya kiyama ulimtusi mtu, wa qadhafa hadha, umemtuhumu huyu, wa akala mala hadha, umekula mali za huyu, wasafaka dama hadha, umemwaga damu za huyu, wa daraba hadha, umempiga huyu. Fayuta hadha min hasanatihi wa hadha min sayiati, huyu anapewa matendo yako mazuri. Matendo yako mazuri yakiisha, wanachukua mabaya huyu ambaye uliyomfanyia, wanakupa wewe, wanakupa wewe. Ndio kanuni hiyo. Hadithi nyingine Mtume akasema, man mata wa alayhi dainun, mtu akifa ana deni, falaisa thamma dinarun wala dirham, hiyo siku hakuna dinar wala dirham, hakuna mapesa tutalipana, walakinaha alhasanat wasayiat, hiyo siku tutalipana mazuri na mabaya. Tizama jinsi mji unawajaji watu, tizama jinsi watu wanaishi kwa kujaji tu wengine, bila hamjui mtu anafanya nini, unamsema tu fulani fulani. Nyakati tunazoishi nyie watu wazima, mkichelewa kufa ni shida mzee wangu. Ukichelewa tu ni shida. Ukishaanza kuota ndevu nyeupe ni shida. Watakupa tuhuma, tuhuma ya uchawi watakupa. Mtizameni tu, hata ule mwendo wake usioni hivyo, anakupa tu. Na ukikonda ni shida pia, ugonjwa wenyewe ndio huyo unampeleka. Na ukinenepa anakula vidonge vya nguruwe hiyo, yani shida. Wakasema ad-dainu dainani, deni ziko mbili. Faman mata wa huwa yanwi qada'uhu fa ana waliyuhu, mtu akifa na ana nia ya kulipa, Mtume anasema mimi ndo tasimamia hilo deni. Una nia ya kulipa, mimi ndo tasimamia. Nia tutaijua vipi sasa? Ha? Kama hutosema nia tutaijua vipi? Waman mata wa huwa la yanwi qada'ahu Fadhalika alladhi yu'khadhu min hasanati laysa yawmaidhin dinarun wala dirham. Hao ndo mtu akifa hana nia ya kulipa, huyo ndio ambaye vitachukuliwa vyake mazuri wapewe wale, na mabaya wale wanapewa, anapewa yeye. Ndugu zangu, yote haya ni mambo ambayo yanafaa watu kuwa nayo. Usithubutu kuingia katika usingizi wako bado hujazungumza habari zako za maisha yako, mfumo wako wa maisha, mfumo wako wa maisha. Mimi nadaiwa kuna pesa 20,000, kuna pesa kadhaa, kuna hichi na hichi na hichi hivyo. Wakala Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, na Jabir mtoto Abdullah, Mwenyezi Mungu awaridhie wote wawili, alisema lama hadara Uhud, wakati wa vita ya Uhud. Vita ya Uhud ilifanyika mwaka wa tatu wa Hijiria. Mwaka wa pili ndio ilifanyika vita ya Badri. Ndio Mtume alipigana vita ya Badri. Vita ya Badri ilikuwa nzuri na ilikuwa na resulta ambazo tarikhi inazizungumza mpaka sasa. Mtume alipigana na idadi ya watu wadogo na wakashinda. Mtume akasema kila aliyodiriki vita ya Badri katika Uislamu afanye kile ambacho anataka, Mungu alishamsamehe. Vita ya Badri ni vita kubwa, na ndio ilikuwa nawata al-ula li dawlati al-Islam, ndio mbegu ya kwanza ya nchi ya Kiislamu ilikuwa hiyo siku. Ukisikia Uislamu bendera hiyo siku ndio Mtume aliiweka mwenyewe. Alisema katika maneno, intahlika hadhihi liswaba falan tubada ba'da hadha al-yawm, Mungu ili kundi likiteketea leo, yani anakusudia wale ambao wako naye, hautorudi tena kuabudiwa. Ndugu zangu, Mtume alipigana vita ambayo iliwafanya wapate aibu makafiri, maana walikuwa wengi na silaha nyingi, watu 1000 kwa watu 300 na kadhaa, lakini wakashindwa, wakatekwa, wakauawa. Wakatangaza wizara ya mambo ya ndani, makafiri wao wenyewe wanatangaza hakuna kulia, Maka nzima hakuna mtu analia. Ukilia serikali inafanya nini na kuhukumu? Mtu ambaye atalia ni kama anamsapoti Muhammad, ina maana tumepigwa. Unajua serikali hata ipigwa inafanya gani? Inatangaza tumeua, tumewapiga kweli kweli, ndio kanuni hivyo, sawa wala la? Kwa hiyo wanatangaza hakuna kulia. Waliishi hivyo mpaka mmoja katika watu wa Maka akasikia kuna mwanamke yuko analia usiku, akamtuma kijana wake, nenda ukatazame, aadhinat Quraish lilbuka, Makuraishi walitoa ruhusa ya kulia. Alipokwenda akakuta yule mwanamke amepoteza Bakrun. Bakr ni mtoto wa ngamia. Bakru ni nani? Ni mtoto wa ngamia. Amepoteza Bakru. Akaenda akamwambia baba yake, baba, ule mwanamke amepoteza mtoto wa ngamia ndio yuko analia, sio hichi kilio chetu ambacho tunakitaka. Jamaa alikasirika kweli kweli, akamwambia sio mambo gani ya tena haya? Atabki yadilla laha bairun wa yamnauha min an-nawmi sududu fala tabki ala badrin lakin ala badrin taqassarat aljududu ala badrin suratu bani hasisi wa makhzumin wa rahtu bil walidi. Anasema mimi nashindwa kuelewa, wanalilia minyama na inawaziwia kusinzia, alafu sisi ambao tumepoteza mashujaa wa ndugu na familia tunazuiliwa kulia. Ndio sheria gani? Sheria ya nani? Ilikuwa ni kipigo kikubwa. Basi matokeo mnajua yalikuwaje? Maswahaba na wao wakaanza kujifaharisha. Sikiliza, katika mmoja anajifaharisha kutokeo ambalo lililotokea tarehe 17 za mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka wa pili. Akasema, wanasema wa biyaumi badrin hina tumha wujuhum Jibrilu tahta liwaina wa Muhammadu. Hiyo siku ya Badri, wakati tunakatakata vichwa vyao, aliyokuwa naongoza vita yetu ni Jibrili na Muhammadi. Tungeshindwa vipi? Mnasikia hayo maneno? Maneno mazuri au mazuri sana. Lakini sasa sikiliza haya maneno, Mungu anayesikia. Aliyotoa ushindi ni nani? Ni Jibrili au Muhammadi?
Napasikia vizuri Mwenyezi Mungu aka. Kwa hiyo makafiri wa Maka wanakwenda kujiandaa kuvunja, kuziba ile aibu. Ni aibu dola kama inapigwa na mtu ambaye ndo anaanzisha kadola kachanga. Hapana, tunarudi vitani. Mwaka wa tatu wakaingia vitani, ilikuwa mwezi huyu huyu ambao tumo ndani wa Shawwal, wakaingia vitani. Walioingia vitani, ibadallah, Mtume akapanga jeshi lake vizuri. Uislamu wallahi, ukiishi na sunna za Mtume hautosumbuka na ya ulimwengu, hautosumbuka. Kwenye vita ya Badri, narudi nyuma, kwenye vita ya Badri alipanga maswahaba kabla ya vita ijaanza, ni wadogo, akawapanga. Yupo anaopanga wa mahu qadahun fi yadi, yupo na kitu kwenye mkono wake anaopanga, ka vizuri kwenye safa, analinganisha safa. Akafikia mtu mmoja bariza nani safi, kuna mtu kidogo amechomoza kwenye safa, anaitwa Sawad ibn Ghazia. Akamwambia istawi ya Sawad, ay irji ila safi, ka vizuri kwenye safa. Sawad akamwambia aujatani, unaniumiza. Mtume akamwambia, anasikia neno linazungumza, umeniumiza, iko napanga safa na umeniumiza. Sawad ibn Ghazia akamwona Mtume anarudi, anamwambia anasema ni umeniumiza. Waqad ba'athaka Allahu bilhaqqi wal adli, Mwenyezi Mungu alikuleta hapa duniani kusimamia haki na uadilifu. Nadhani mmemsikia Sawadi kitu anataka sasa. Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akarudi akampa fimbo, akamwambia istaqid ya Sawad, chukua hii fimbo uchukue haki yako, nimekuumiza. Sawad ibn Ghazia akamwambia yeye, umeniumiza lakini mimi sina nguo ya juu, nimevaa tu kikoi, walikuwa hawana kitu maskini, vua na wewe. Watu wanamwambia wewe vipi? Umar anamwambia Sawad, mambo gani tena? Akamka, basi tupige sisi, hamna, yeye mwenyewe ndo aliniumiza. Ni Sawad. Umar anabadilika, alipotaka kumvamia Mtume akamwambia acha, ni mambo yangu mimi na yeye. Wanafikiri hili deni linaisha? Tazameni masala tu dain, haliishi. Akamwambia Umar mwache. Umar akamwambia Sawad, hivi unapita wapi? Hivi utatembea na Mtume fasi zote? Ha? Sawad ibn Ghazi akamwambia niachie mambo yangu na Mtume. Sawad ibn Ghazi akamwona Mtume, Mtume akavua ile nguo yake ya juu, Rasulul Umma. Uislamu, huyu mtu alikuwa anapendeza kweli kweli. Khuliqta mubarra'an min kulli aibi kaannaka khuliqta kama tasha'u afdalu minka ma taraqat aini wa ajmalu minka lam talid an-nisa. Alikuwa mzuri kweli kweli. Sawad akamsogelea Mtume, watu wanamsema, akamkumbatia Mtume. Mtume akamwambia mahamalaka ala hadha ya Sawad, kilichokufanya ufanye haya ni kipi? Akamwambia laqad hadara ma tara, penye tumefika unapaona, tunataka kuingia vitani. Fa aradtu an yakula akhiru ahdi an yamassa jildi jildaka, nilitaka jambo langu la mwisho ngozi yangu igusane na ngozi yako. Bas maswahaba akamwambia Sawad, toka na sisi tumkumbatie. Akamwambia tayari tayari. Ndugu zangu, tayari kisha panga ule ule utaratibu ndio anaotumia katika vita ya Uhud. Mwaka wa tatu sasa anawapanga vizuri, lakini kuna kamlima kamoja kanaitwaga Jabal Ruma, kako kule Madina. Mwenyezi Mungu awajalie mwende mkahiji, mtakaona kameinuka kidogo hivi. Mtume akapanga watu majeshi pale 40 wakae, kazi yao ni kupiga mishale. Usithubutu hata siku moja kukaidika kwenye sunna za Mtume, utakufa vibaya. Wakakaa, Mtume akawaambia, hata mkiona ndege zinadonoa donoa, yani tumeisha, mtu akifa si ndege itakuja, miili yake itakuja imdonoe, msithubutu kuteremka. Tushinde msiteremki, tushinde msiteremki. Mtume akaingia vitani, kapanga jeshi lake vizuri Mtume Muhammad. Vita inaanza, inakwenda inakwenda inakwenda.
Makafiri kama makafiri wakarudi nyuma, wakaanza kusikia uoga. Maana katika sheria, katika dhambi kubwa kubwa, kurudi nyuma Muislamu na kuwaacha wenzake kwenye uwanja ni kosa, ni dhambi kubwa. Ikabidi wakimbie, wanatoka uwanjani, wanakimbia kila mtu zake. Wale waliokuwa katika kale kamlima wakateremka. Hapa palikuwa mtu anaitwa Khalid ibn al-Walid, wa kana mushrikan yawmaidh. Alikuwa anaitwa Khalid ibn al-Walid, alikuwa mshirikina, ni sahaba mzuri alidiriki, lakini ndo alikuwa mshirikina kwa wakati. Akapita nyuma akaparamia kale ile ile nafasi walikuwa na jeshi lake, wakaua wale watu kadhaa walikuwa wadogo, walikataa sema mtume alisema tusitoke. Wale walioteremka wakaanza kupigwa mishale inatokea milimani. Wale watu ambao waliwekwa na mtume kazi yao ilikuwa ni kupiga mishale. Maana ukipiga mishale kwa mbele itaua tu, watu wako wengi kule, itawaua washirikina. Yani wanashughulishwa, mtu anapigana yuko na roho mbili, huyu wa mpanga anamshughulisha na anga linamshughulisha. Unasikia utaratibu wa mtume. Wakatoka. Walivyotoka ule ule kafiri akapita nyuma, akarudi akapanda ile nafasi, ikawa Waislamu ndio wako kati. Walikufa wengi, walikufa wengi. Mtume alipigwa akang'olewa jino Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wakampeleka kwenye mlima kidogo pale na maswahaba anawaonyesha pandeni milima, acheni, tokeni mpande kwenye milima. Wamekwenda huko Waislamu tayari mtume anavuja damu. Hapa mtaona hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa anawasikia makafiri jinsi wanajigamba, afikum Muhammad, Muhammad yuko, tuambieni kama yuko, mbona asemi? Maana wao wenyewe walijua kama amekufa. Afikum Abu Bakr, Abu Bakr naye, afikum Umar, Umar naye yuko wapi? Mtume anaambia kimya, kaeni kimya, kaeni kimya, kaeni. Lakini wakati walimtaja Allah, aliwaambia ajibu, mjibieni, muwajibu haraka. Wakataja ulu Hubal, yani Hubal ni sanamu lilikuwa pale kwenye Kaaba. Hubal leo umekuwa juu. Mtume akamwambia ajibu, wajibieni. Maswahaba wakatoa sauti kwa pamoja, Allahu a'la wa ajal, Mungu ndio yuko juu na ndio mtukufu. Yani Allah akitajwa yote tunayaacha, yote yanakwenda pembeni, anakuwa ni yeye peke yake tu. Ndugu zangu, siku hiyo ya Uhud, kabla ya vita yuko anapanda Safa Mtume, palikuwa mtu ana kijana wake sambamba. Kwa hiyo haya ndio mazungumzo sasa. Anasema lamma hadara Uhud, huyu kijana anaitwa Jabir, ni katika waliopokea hadithi. Lamma hadara Uhud, yani vita ya Uhud wakati inaingia inapamba, tunahudhuria katika huyo uwanja. Daani abi min al-layli, usiku aliniita baba yangu. Usiku aliniita baba yangu, alifanyaje? Faqala, akasema ma urani illa maqtulan fi awwali man yuqtalu min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam. Mimi jinsi ninavyoona, mimi naona kama nitakufa, nitauawa. Katika watu wa kwanza wa kwanza wataanza kufa, na mimi nahisi kuwa nimo. Hichi kitu ni muwafakati, ni kitu cha kawaida sana. Almuwafakati ni kitu cha kawaida sana. Mtu unaweza ukawa unawaza kitu na ukakitamani na ukakipata hivyo hivyo jinsi kilivyo. Haya mambo yapo. Waislamu, Umar ibn Khattab alikuwa anatamani kila siku hii nafasi makamu Ibrahim tungekuwa tunapasali rakaa mbili. Mungu akateremsha aya watakhidhu min maqami Ibrahima musalla, hii nafasi muwe mnapasalia rakaa mbili. Muwafakati ni jambo la kawaida, kitu kinawafiki fikra zako. Mzee akamwambia kijana, sioni kama nitarudi, nitakufa, naweza nikauawa katika watu. Wa inni la atruku ba'di amrun alayya minka ghaira nafsi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam azu, na mimi sikuacha kitu bora Kitukufu duniani kama nafsi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yani kitu bora nimeacha ni nafsi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana kwamba anamwambia falzamu, kanae, ishi naye, chukua kwake, jifunze kwake. Akamwambia wa inna alayya dainan, lakini mwanangu mimi nina deni, mwanangu mimi nina deni. Faqdi, kalipe deni la watu, kalipe deni la watu. Nenda ukalipe deni la mzee wako, nenda ukalipe deni la mzee wako. Niliwaambieni kuna madeni hata ya viapo ni madeni. Hivi unaamini kama mzee wako aliishi hakuwapiaga uongo? Ha? Nendeni mkalipe. 100,000 si tatizo, unalipa 10,000 kwa watu 10, ni vitu vya kawaida sana. Au kwa mama yako ni jambo la kawaida. Anamwambia nina deni, faqdi, kalipe, unilipe kama nitakuwa nimekufa. Wastausi bi ikhwatika khaira, na nakuambia mwanangu, ndugu zako uishi nao kwa wema na wausie wema. Faasbahna, asubuhi sasa inafika, wametupanga Mtume. Fakana awwala qatilin, yeye ndio akawa wa kwanza aliyouawa mzee. Wahuna, na hapa kuna kitu ambacho kilijitokeza baina Jabir wa Abdullah. Jabir alilipa lile deni, lakini kuna mengine fi ghairi hadha alhadith, alimuhusia mwanaye, mwanangu, mimi sipendi kuzikwa na watu wengine. Alimwambia ikiwa nitakufa usiniache nizikwe na watu wengine. Na hapa ndipo mjue kama tabia zinatofautiana, usije ukamhukumu mtu kwa tabia yake. Kuna mtu anaoa hana uwezo wa kulala shuka moja na mke wake. Hili sio kosa, ni maumbile yake jinsi yalivyo, lazima awe na shuka na mke wake awe na shuka. Kuna watu wako hivyo. Kuna mtu anaishi kwake yeye mwenyewe, kuna kikombe chake special. Usije ukasema huu ni mbaguzi. Ndio jinsi tabia ya takhtalif, tabia za watu zinatofautiana, usije ukamhukumu. Waislamu akamwambia usiniache nizikwe na wengine. Amekufa mzee kama kawaida, vita ya Uhud, wakachimba mashimo wakazika. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akawafunika, yamekwisha. Lakini kumbukeni, alimwambia mwanaye, wamekwenda hivyo, wamekwenda, siku zinakatiza. Mzee akamuona, akamuotesha, na hili ni kawaida ndoto. Hata baba yake na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaitwa Abdullah, alikuwa na ndugu zake wawili, mmoja anaitwa Abu Lahab na mwingine anaitwa Abbas. Huyu Abbas alikuwa Muislamu. Siku moja Abbas raa fi manamihi, aliona katika ndoto ya kuwa anamuona Abu Lahab, anamuona kawaida, lakini Abu Lahab amevimba na manundu, yani vurugu kweli kweli, kama mnajua wenyewe. Hapo nimekosa lugha ya kutumia, nitumie lugha gani? Huko amepigwa, yuko hoi, hayuko vizuri. Akamwambia ma khatbuka, kuna nini? Yani mdogo mtu anamuuliza kaka yake, vipi wewe, mbona nakuona hali sio nzuri? Akamwambia ni hatari, huku ni pazito, maana Abu Lahab alikufa. Huku ni pazito, napiga kila siku, ila yauma al-ithnain, isipokuwa siku ya kwanza Mwenyezi Mungu fariju anni, ananiondolea siku ya kwanza, hilo tu. Akamuuliza hiyo siku ya kwanza inakuwaje? Akamwambia liannani ataktu Thuwaiba, kwa sababu mimi nilimwachaga huru mtu ambaye alikuja kuniambia kuwa mke wa mdogo wangu Abdullah, yani mama yake na Mtume, amejifungua Mtume Muhammad. Nikafurahishwa na kile kitu, nikamwambia hivi sasa wewe ni esclave, ni mtumwa wangu na kuacha kuwa huru. Hilo tu ndo sababu ya siku ya kwanza sipati. Kwa maana hiyo kuota ni jambo la kawaida. Uislamu. Akamwona mzee, akamwambia mzee, anamwambia si nilikwambia mwanangu, nimekusihi usiniache niziki na wengine.
Mtoto akaamka kama kawaida vijana, akaamka akafanya kazi zake, akakaa. Siku zinakwenda zinakwenda, mzee akaja tena akamwambia, mwanangu, nilikusihi, kumbuka, usiniache. Mara ya tatu tena mtoto akaenda kumwambia Rasulullah, baba yangu aliwahi kunihusia asizikwe na wengine, nifanyeje? Akamwambia chukua, na akampa na uwezo, nenda ukamtoe ukamzike. Alipokwenda akamkuta yuko na wengine, lakini yeye mwili bado ulikuwa haujaharibika zaidi ya miezi 6. Wakamtoa wakamweka pengine, mambo yakawa mazuri. Kwa hiyo usia, ukitaka kuhusia usia hivi. Na mtu yoyote atakuwa na deni ajitahidi aandae leo, hujui utakufa siku gani. Leo tuanze kusema, kuambia watu wetu wa karibu, mimi nina kadha na kadha na kadha. Lakini kinachonitia masikitiko, wale ambao wanaoasili nao pia watahusia. Nujibu ala silatikum insha Allah. Tutosheke na haya, tujibu maswali ambayo yanaweza kuwa yapo hapa. Nilitaka kuwaonesheni wale ambao mnaoa, oweni ala nani ukioa siri. Ndoa sijasema kuwa ni makosa, lakini utahusia kwa sababu huyu mwanamke lazima tumpe katika mirathi yako. Umeshamuoa siri, inakuwaje sasa? Unatuachia uzito mkubwa. Mkitaka kuoa oweni dhahiri, kwani itakuwaje sasa mkioa dhahiri? Inakuwaje? Ukioa dhahiri itakuwa patakuwa nini? Mke wa kwanza wa dhahiri, mke wa pili wa dhahiri, wa tatu, wa nne wa dhahiri. Ni jambo la kawaida. Tazawwaj ithnatayn tanalu izza fa inna al-izzata baina az-zawjatayn wa in thalatha kunta biha sa'idan wa in rabbata nilta al-jannatayn. Oa mke wa pili, wa kwanza. Ukioa pili utapata cheo. Ukioa tatu utaishi happy, utaishi na furaha. Ukioa wanne utapata pepo kamili. Sawa? Na maneno napenda kuyazungumza, lakini na watu walishaniletea hoja, mbona na wewe unatuambia tufanye, wewe ufanye. Mwenyezi Mungu awasamehe Waislamu na mimi nikiwemo. Sio kwamba sitaki, lakini sijapata taufiki min ladunhu, taufiki kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nujibu ala silatikum insha Allah. Naam, hal min su'al? Kwa hiyo adabu za mgonjwa nadhani ya nne tumeisoma, ni watu kufanya nini? Kuhusia. Kama una deni litaje, kama una matatizo yataje, ili tupate urahisi wa kuyakwamua pindi utakuwa farakta dunia, umeondoka katika hii dunia. Wallahu ta'ala alam. Hal min su'ali ibadallah? Sal.
Sheikh, darasa la wiki imeisha. Kuna mtu mtandaoni ameandika, anauliza hivi: nina swali naomba mnisaidie kuuliza insha Allah.
Naam. Naam.
Swali langu ni hili: kwa nini wanasalia maiti barabarani, ila akiwa ni sheikh wanampeleka masjidi kumsalia?
Naam. Naam.
Je, kuna dalili yoyote kuhusu hili? Na kama hakuna dalili, kwa nini mnawanyima watu ili wapate ujira mkubwa kusaliwa na Waislamu msikitini?
Mtu katika mtandao ameuliza kwa nini mashehe wanasaliwa msikitini alafu maamuma wanasaliwa barabarani. Mnanielewa vizuri? Na mimi nasema mashehe wangapi waliosaliwa msikitini na maamuma wangapi waliosaliwa barabarani? Lakini ningependa kukumbusha tu, kuna mtu alikufa anaitwa Kalevu, tulimsalia barabarani. Tulimsalia barabarani. Alafu Hamza tulimsalia msikitini, na Sheikh Yusufu tulimsalia msikitini. Shemdeda ninakumbuka niko mdogo tulimsalia barabarani. Kwa hiyo kutokujua kitu si kwamba hakikufanyika. Mjosi tulimsalia barabarani, si juzi tu tulimsalia barabarani. Sheikh Rashid barabarani, maadra Tanzania ilikuwa nje Sheikh Rashid, sikudiriki jeneza lake. Kwa hiyo ungemkumbusha, sio kwamba maamuma tu ndio wanasaliwa barabarani, na hata mashehe pia walisaliwa barabarani. Inajuzu huku na huku. Wallahu ta'ala a'lam. Naam.
Sasa
Naam. Naam, naam.
kule makaburini wanapozikwa maiti wanaenda kuweka kwenye marandani.
Naam.
Kuna mwalimu watu ambao kwenda kusema sema pale na dhikrullah.
Naogopa kuya kutanguliza darsa, ladha yake itakuwa sio nzuri. Ndo darsa, ndo kitabu chenyewe hichi. Hapa tutagundua makosa yetu na tutajua utaratibu ulioje. Fahimu wala? Kwa hiyo kuna mali ambayo tutayazungumza katika darasa ambazo zinakuja insha Allah. Naam. Naam. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilikuwa napenda kuuliza, mfano sisi tuna mzazi si Muislamu, alafu huyo mzazi anatuamrisha au anawaambia wakati anakuwa naumwa labda
Naam. Naam.
wanaume watoto zake mshughulikie, na sisi tunakuwa tuko Waislamu, tutafanyaje?
Naam. Anasema mzazi ni kafiri, lakini alituamrisha tumshughulikie. Sawa? Alituamrisha tumshughulikie. Wakati atakufa tunafanyaje? Kuna shughuli ambazo ni za kibinadamu na shughuli ambazo si za kibinadamu. Shughuli za kibinadamu kumtafutia gari ya kumpeleka kule, hizo hakuna shida. Lakini kushughulika na misaraba na nini, hiyo si hatuhusiki. Vile ambavyo ni vya kidini, dini yake hatutahusika. Lakini vile vya utu tutasimamia. Umenielewa vizuri? Tutasimamia. Nakumbuka Kanyosha kuna jirani yangu alifariki, sio Muislamu. Ikawa kila mmoja katika majirani achangie, tukachangie, huyu ni tukachangia, ni huyu ni utu. Huyu ni utu. Sawa? Huyu ni utu. Lakini yale ambayo si ya Kiislamu, tulipofika kanisani wakaniona nimetulia pale. Niko nje pale. Wakamwambia Sheikh, utaingia? Nikamwambia hapana. Hapa siingii. Hapa siingii. Nikamwambia hapa sasa ndo fasi inaishia, naondoka naenda sasa. Nikaondoka nikaenda. Lakini wakajua kama Waislamu wana utu. Na akhi, suala lingine. Chukua wape hii, mimi naona kuchukua wape tu.
Sasa niko na swali lingine.
Na
Kama hivi tunasikia kwamba katika dini wewe ukiwa na mzazi si Muislamu haijuzu kumtolea sadaka kama alishafariki. Sasa kama unataka kumfanyia wema na alishafariki utafanya je?
wema. Anasema unamfanyia wema alishafariki, unamfanyia hakuna. Wema anafanyiwa Muislamu baada ya kufariki, lakini yeye akishafariki anakwisha. Lakini kumtendea wema yuko hai, kula, mavazi, malazi, hiyo inajuzu. Lakini akisha kufa yamekwisha yake, kwa sababu hata ufanye hapati kitu. Umeelewa? Hata ufanye hapati kitu. Wallahu ta'ala alam. Naam. Ibakize huko huko hiyo. Naam. Naam.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa barakatuh.
Naam, somo letu la leo lilikuwa linahusu kuhusu uhusia wa madeni.
Naam.
Wale ambao wako na madeni wajitahidi kutoa uhusia kuhusu madeni.
Naam.
Hapa kuna watu wanakopa sana kiasi ya kwamba kuna baadhi hata ya madeni watu wanayasahau.
Naam.
Madeni ya watu wanayokumbuka ni yale madeni makubwa makubwa. Kuna mtu anakopa labda 1000, 500, 2000, yanakuwa ni mengi.
Naam. Naam.
Kuna wakati mtu unasahau.
Naam.
Hasa kipindi kinakukuta sasa umeondoka duniani na umeshasahau, ukumbuki hata madeni mengine inakuwaje.
Naam.
Yale makubwa makubwa ndio yanakuwa umekumbuka, yale madogo madogo kumbuki.
Anauliza, au tuwe tunachukua matatu matatu. Anauliza mtu amekopa sana. Mungu kwanza tukinge na kukopa. Mtume alikuwa anaomba dua, Mwenyezi Mungu nikinge na madeni. Nikinge na madeni. Mtu amekopa kopa sana, kakopa madeni udogo, lakini kisha saa wafanyeje? Usidhani kuwa kusahau kwako ndo kunaondoa hukumu ya madeni. Yako pale pale. Ndiyo maana idha tadayantum bidainin Ila ajali faktubu, andikeni, andika hata kawe kadogo, andika. Lakini hivi watu inakuwa shida, mtu unamkopa kitu unamwambia niandikie, anakuambia shehe uniamini. Ukiniambia hivyo nasema sikuamini. Aniandikie. Niandikie. Na kuna watu wameshakuwa na roho ngumu kweli kweli. Unakopa pesa ya shekhe na unashindwa kuirudisha. Kuna vijana wengi sana wametuteketeza kwa sababu ya hilo. Na mimi nasema sintowasamehe, wakalipe. Siwezi nikasamehe. Kapesa na kapata nimechoka kweli kweli. Anachukua kijana anapeleka kwa madai ya kuwa tunakwenda kufanya kazi. Wallahi inaumia sana. Inaumia sana. Shekhe akipata pesa yake anakuwa amechoka kweli kweli. Na hapa nilizungumza, kila shekhe lazima tufanye kazi, tuwe na kazi zetu. Maana tukibaki tu hapa hapa msikitini mnajua yatakayotokea. Lazima tufanye kazi. Na tunafanya kazi na nyie mnakuja kututapeli. Hatutasamehe kwa kweli. Wako vijana wengi zaidi ya 10 na huyu amechukua dada 1200, huyu amechukua kadha, kurudisha inakuwa shida. Sasa wengine wakija, shehe tufanye kazi, unakataa. Unaona mashehe. Kumbe tatizo ni nyinyi. Kwa hiyo deni hata ikiwa ndogo haliishi. Sasa wewe ili uepuke hiyo hali, andika. Andika hata ikiwa 100, hata ikiwa 200, andika. Ndio utaratibu uliopangwa katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Naam.
Ngoja kwanza. Nilikuwa nauliza swali Sheikh kuhusu ahadi. Wengi Waislamu wanafanza mzaa katika ahadi. Wanaona ahadi ni maneno ya uongo, wanaona ahadi ni kutania mtu, wanaona ahadi ni mambo yasiyowezekana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio swali langu kwa nataka unijibu.
Anazungumzia ahadi. Je, mtu ukifa na ahadi ya mtu inakuwaje? Itaulizwa. Utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kama inakushinda si uvunje? Nenda kwa mwenzako mwambie mimi natoka katika hayo mambo, sio tena ahadi. Mna uwezo wa kuivunja ahadi, mko hai. Na hapa ndipo wanakuja mtu, mwanaume anaweza akaingia akamchumbia binti, bana, mimi naona tena si mambo ya kuoa simo. Nenda ukamwambie shida iko wapi? Ewa mimi simo tena huko, nimebadilisha. Hilo ni jambo la kawaida, lakini ukikaa ukifa utaulizwa na Mungu kama utakuwa hukwenda kuvunja. Naam, wallahu ta'ala alam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mi swali langu la kwanza, tunarudi kwenye mada kuhusu kiapo.
Naam. Naam.
Tukasema kama mtu mwenye ameapa kiapo ni deni, inabidi akalipie.
Akalipie.
Wakasema alishe maskini 10. Hapa kuna wengine wamekuwa wanajua kama hata ukifunga siku 3 umeshalipia. Hapa ndio swali langu la kwanza.
Baki na hiyo maiki. Swali lake anauliza yeye ameapa uongo, afanyeje? Mbona shekhe amesema tu maskini 10? Ni kweli, sikumaliza maskini 10 kuwalisha au kuwavika au kumwacha mtumwa kuwa huru.
Shukrani.
Umeshindwa hayo, fasiyamu thalatha fa illa yajid. Mwenyezi Mungu amesema yoyote hana sasa ule uwezo wa kulipa, hana hizo pesa, afanyeje? Fasiyamu thalathati ayyam, afunge siku 3. Mwenye hana sasa ule uwezo afunge siku 3. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wahfadhu aymanakum, mlinde viapo vyenu, mlinde viapo vyenu. Muda umeishia, ningetaja vitu vitano Mwenyezi Mungu alisema vilinde. Katika vitu vitano na kiapo, wahfadhu aymanakum, linda viapo. Ndio maana Mungu akasema hafidhu ala salati, mlinde sala zenu, hasa swala ya lazima. Umeelewa?
Ndiyo.
Kwa hiyo mtu ambaye atakayefunga siku 3 mtawalio, yani sifa tano, awe hana, kama hana awe sawa.
Ikiwa kama anaona mfumo wa kulisha wale wa maskini kwake unamuea mzito.
Mungu alisema faman lam yajid, akikosa fasiyamu thalathati ayyam.
Naam.
Unasikia vizuri?
Ndiyo.
Ukikosa sawa, lakini unazo tatu.
Swali la pili,
Swali la pili.
Mimi nina watu nadai,
Naam.
alafu kutokana na usumbufu wananifanyia naacha usia kwenye watoto wangu, mimi nikifa pasi mwenye atanidaia, hawa wenye nimedai wakaninyima zangu, hiyo nitakutana nao kwa Mungu. Vyenu ni vile vitawaachia.
Na baki na hiyo hiyo mali.
Vipi hapa hukumu? Naam.
Yeye anawadai wao, kisha yeye amekufa,
Sijafa, naacha usia.
anaacha usia kwa wanaye, nikifa pasiwi ambaye atanidaia hizo pesa zangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ukifa tu pesa zako zote zenye ziko na vyako vyote na madeni yako yote, sio tena yako, yanahamia kwa wale ambao watakao kurithi. Kwa maana hiyo huwezi ukaingilia kitu ambacho wewe sio chako tena, umeshaondoka tu. Naam. Haya, mpe ndio ya Allah.
Naam, salamu alaykum wa barakatuh.
Alaykum salam.
Nataka kuuliza kuhusikana hii ya kiapo. Mtu ameapa viapo zaidi ya 20 kwa watu 20 kwa kuwadanganya.
Naam.
Sasa swali linasema atalipa aje viapo?
Naam. Analipa ni moja wakati anataka kutubia.
Aweze kutubia eh. Sawa sawa. Naam.
Muislamu huyo wa mwisho ndio tunamalizia. Nilisema tutakuwa tunamaliza na 40. Wa mwisho wa Muislamu. Ni wewe.
Na mimi
Sema wote wawili muulize sana. Asogeze. Naam.
na mimi nataka niulizie kuhusikana na ile mambo ya kuteta.
Kuteta.
Ikiwa kama mtu anateta kwa vitendo ambayo anafanya yule mtu mwenye uko anateta hapa vipi?
Ukiteta mtu ambaye anafanya kile kile kitendo ni dhambi. Ukiteta mwenye afanye umemtuhumu. Na yote ni madhambi makubwa. Mungu amemwambia Mtume, ma arsalnaka alayhim hafiza, si kutuma wewe kuwalinda watu. Mpe mwenzako tumalize.
Na swali langu lilikuwa naulizia kunyuma mada, kaburi ya kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko msikitini au iko nyuma ya msikiti?
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Anasema kaburi ya Mtume iko wapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizikwa chumbani kwake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alizikwa chumbani kwake katika mambo sita nilikwambia wiki iliyopita ya hasa kwa Mtume. Alizikwa chumbani kwake. Msikiti ukawa umeongezwa mpaka majumba yote ya Mtume yakaingia, lakini wakajalia wakaweka chombo hapo, yaani hauwezi kuielekea hapa, pakawa chombo. Ukisalia hapo utaelekea hivi, ukisalia huku utaelekea. Ona hii, ukisalia huku utaelekea huku, ukisalia huku utaelekea. Ikawa hauna uwezo wa kuielekea kibla kwa kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na hapo hapo juu kuna show moja alitoa kutuonyesha kwamba kama walikosea kwa kama msikiti hawasingeupanua kwa ule pembeni juu kaburi itakuwa imeingia msikitini, na akatoa hadithi kwamba kaburi msizifanye kaburi za viongozi wenu zikawa katika misikiti.
Kuna hadithi za kutuhuli mafihi wamezungumza wanachuoni, inasema la tajtami ummati, kuna watu hawawezi kukusanyikia kwenye maovu, watu wote umma wote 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 wakusanyike kwenye maovu hivi, haiwezekani. Umesikia haya maneno ambayo yalizungumzwa, wa in kana alhadithi, haya maneno haya, yaani wewe umekosea. Acha nimalize maneno yangu nikisema, ukiona una akili kwa watu ambao unaishi nao, watu ambao umekaa nao, jua ni mawili, ni mawili. Ima wewe ni mjinga, wameamua kukaa kimya, au wao ni wajinga wakakuona wewe ni mfalme. Umenielewa vizuri? Lakini billahi alaikum, Mungu akubali miaka yote na hizi karne viendeke vile kweli? Fikiria hata na wewe unasemaje?
Bana, sisi hatujafika kule hoja yangu jinsi alitoa ikabidi nani.
Eh? Siku yoyote ile, hata wakati mtasikia mafunzo, jitahidini myasikie kwa watu wenye dini. Wamesema inna hadha alilma dini, hii elimu ni dini. Nimeacha Buterere juzi juzi na jana, hizi siku zote wako wanaswami. Msomi alirithisha mtoto nje ya ndoa. Hivi ni vurugu kwenda mbele huko. Sijui kama mlishasikia ma voice na nini. Hii ndio hali kama. Changanya na zako basi. Umeelewa?
Changanya na zako. Wallahu ta'ala alam. Naam, naktafi bihadha, tushike na hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kile ambacho tumekizungumza tu kwanza ukifuata. Allah tunakuomba utujalie kupenda sunna. Allah tunakuomba utujalie sisi tuwe wa kwanza kuwa nyuma ya kivuli ambacho chini ya kivuli ambacho utakiweka siku ya mwisho. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina waslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna waslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharrin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukutane siku ya Jumapili inshallah. Siku ya Ijumaa itakuwa msikiti wa barabara 13 katika kitabu Fiqh Sira. Siku ya Ijumaa Fiqh Sira, siku ya Jumapili hapa. Ijumaa mosi ni Kinama. Ijumaa mosi ni Kinama, ni mbali huko Msiji. Wallahu ta'ala alam.